Na kwenye sekta ya afya ni kwa uhaba wa wahudumu wa afya unaendelea kuathiri juhudi za serikali za kuimarisha mpango wa afya kwa wote. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikitumia teknolojia pamoja na uhamasishaji wa wahudumu wa afya ambao ndio wanaotegemewa mashinani kutekeleza mpango huo.
Wakati wa makala ya 21 ya kikao cha Baraza la Ushauri la Serikali ya Kitaifa na zile za kaunti kilichowaleta pamoja mawaziri wa afya kutoka magatuzi mbalimbali, uhaba wa wahudumu wa afya ulitajwa kuwa changamoto kubwa.
Our current human resources for health numbers are inadequate, exacerbated by wage bill constraints that hinder any action on our part. The prevailing approach views development in terms of physical infrastructure.
Who is responsible for hiring these officers? Who is responsible for building capacity in these officers? And now those are the issues that we have been looking at in isolation.
Katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alitoa wito kwa mawaziri katika magatuzi mbalimbali kutenga fedha zinazohitajika ili kuziba mianya iliyopo.
That we have UHC staff who we have added another 2 years on contract. Why can't you budget for the same? Let's budget for the same. I would rather you be coming to tell us now what you used to pay them with. Can you release it to the counties?
Muthoni aliongeza kuwa kupitia ushirikiano thabiti, serikali sasa inatumia teknolojia pamoja na utoaji mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kuafikia lengo lake la mpango wa afya kwa wote.
And owing in mind that these are the same people who will help us register the household, even when it comes to SHIF. They will help us to detect minor issues in the society.
AMREF, in partnership with the Ministry of Health, has managed substantial grants and disbursed numerous sub-grants to civil society organizations, driving community-level interventions and improving health outcomes.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni afya ya wote, afya nyumbani. Kasi cha Namasha, Darubini.